Patashika.
Mama Chuse. We Mama Chuse. Eh? Kuja kwa kipande hii. Kaa kwa hapa. Mke yangu, unajua mimi iko mekuita kwa kipande hii. Tuongee kidogo niweshe kukwambia kwa sababu gani mimi huko mtaani usijua wananiita malaya, wananiambia mwanaume ambaye siwezi kumwacha mwanamke yoyote ambaye iko napita kwa njia. Lakini mimi kitu ambayo nimeplani kwa kichwa yangu, wao hawajui. Mimi iko na plani zangu. Unajua mke yangu, kitu moja ambayo iko wewe unajua kwa dunia, mtoto mmoja sio mtoto. Eh? Kwa sababu wachawi iko na mutaka, Mungu iko na mutaka mtoto hiyo hiyo. Sisi hapa tuko tunamutaka. Mama Amani Machemba naye huko ndo iko memchukua na kaa naye. Sasa sisi huko hatuna mtoto yoyote. Na mpaka sasa hii kila nikipambana nikikukuluka naona sioni jambo la aina yoyote. Hata wewe usijui kuweka ndimu kwa maharage. Eh? Kunituma tuma, yani kuona kama huyu hapa mbona sasa hivi iko kijacho nakuja hakuna. Na ndio maana nashunguka huko nichanganye changanye rangi nipate hata mtoto mwingine. Kwa sababu nikimpata huko si atakuwa wa kwetu wote mimi na wewe.
Patashika. Utapeli, uongo na ndoa za siri wake wenza. Patashika.
Eh?
Nyinyi. Yaani kuna watu hapa duniani Mungu wanatafuta hata mtoto hata chembe cha yai hawajachipata. Alafu useme mtoto mmoja sio mtoto. Yaani ukadangedange huko uzunguruke useme kama unatafuta mtoto. Kama ukitaka hivyo basi na mimi nafanya hivi. Wewe kadange kwa utafute huyo mtoto unayemtafuta. Na mimi nikatafute wanaume huko ni dange.
We. Alafu acha maneno yako ya kipumbavu hapa. Wewe ukadange ukadange wapi? Ulishawahi kumuona mwanamke yuko na wanaume wawili imeolewa? Lakini mwanaume yuko anatakiwa kukaa na wanawake, uwezo wako tu ukiwa umekaa vizuri kwa kipande hiyo. Wewe unasema na angalia wewe, iko takata pua yako afu niweke kwa dirisha pale.
Hey, hey, chonkabo juu yako kwa kweli. Naona umenisahau au ukaniona nimekaa kimya hapa kwa sababu nikakuheshimu tu mume wangu. Mimi wakunikata pua wewe?
Eh?
Mimi wakunikata pua? Au unataka nilianzishe?
Basi mke yangu bwana. Nilikuwa nakutania tu.
Ah, unanijua.
Eh. Ila jitahidi jitahidi basi tuongeshe hata mtoto mwingine maana yake.
Mimi ndo nijitahidi.
Eh?
Mimi ndo nijitahidi tuongeze mtoto. Kati yangu mimi na wewe anayeeleza mtoto ni nani?
Mimi sina mayai.
Ah, sawa mimi nitajitahidi huko nje. Kadana.
Hapo sasa ndo unatia chumvi kwa chai.
Si umeniambia nijitahidi. Wewe huna uwezo. Na kweli huna uwezo. Wewe wanawake wote hao utatoa wapi uwezo? Unatoa pumzi tu. Hamna kitu.
Ni kidume ya mbegu wewe.
Patashika.
Eh?
Tamaa, usaliti, makuzi, utapeli. Ana wake wawili ila bado akiona wengine anatamani. Kinachomsumbua ni tamaa za mwili. Aridhiki hata umpe wanawake.
Mcharuo.
Ah.
Maana naona kutoka kule unanikurubua hata mswaki sijamaliza kupiga. Unakuja kunikimbiza kimbiza. Vipi?
Hivi wewe mambo ambayo huko unafanya na ambapo tumeelewana mimi na wewe ni tofauti kabisa, different between.
Mimi yule mtoto kwa jinsi nilivyomtazama nikaona nimtafutie kabisa kinyumba ambacho akikaa. Yule mtoto ni mweupe. Kwanza ukimweka hata mtoto utamugosa Mcharuo. Mimi nakwambia kabisa yule mtoto utamugosa. Sasa wewe haya.
Wewe mimi iko mekwambiaje? Tafuta chumba ambayo iko kwa bei rahisi, ambayo nawesha kidogo kamechi mechi na mimi. Eh? Tafuta chumba ambacho hata leo nawesha hela niliyokuwa nayo nawesha kulipa. Wewe umekwenda unamtafutia yule mwanamke maapartment si maapartment, unamtafutia magorofa kwa kipande hiyo. Haya, wewe unavyoona mimi hizo hela cha 500,000 nafanana nacho hapa kwa mwili.
Aha. Basi mimi hapo nimekuelewa. Kumbe unataka kichumba ambacho kenye bei ndogo eh.
Eh.
Basi kama ni hivyo nitakutafutia hata kinyumba kia waganga. Ili ambacho hata mtoto yule akilala miguu iko nje. Mchawi akicha na mtazama. Ona hata nikimuua kashatangulia. Unataka kinyumba kia namna hiyo eh? Yaani kama unataka kwa habari hiyo, wewe ondoa shaka. Mimi nikachua kutoka kule huyu mcharuo mkataba kule umefunjika. Kumbe ni habari za nyumba. Hilo limeisha mcharuo.
Eh?
Ah, yani wewe.
Sasa eh?
Lakini yule mtoto na tu unaweza ukamkosa.
Hayo sasa ndo katika yale hayakuhusu na hilo ni mojawapo. Wewe ni mkoshe nisimkoshe, mimi hata nikikaa naye mwezi mmoja tu yule mtoto na bashi mbwe bashi mapishkalito yote kwa muji huku eh? Mimi nikipita tu huko hapo wanapita pita wanashubiri shubiri watu ambao tuko tuna hela yetu iko mfuko wa shati, nikiinama tu iko nadondoka mbwe.
Hilo limeisha. Yaani ondoa shaka kuhusu hilo.
Ah.
Mimi nachua nikirudi kijiweni pale.
Ah.
Naenda kulifanyia kazi. Sawa?
Ndio
Basi haina neno. Kumbe mcharuo umenitoa kurume kasirika we, nikasema huyu mtu leo hachara usiku. Kumbe ni habari za kichumba.
mimi iko kasema huyu namfuata pale pale kwa kijiwe yao, namfuata niende nikaongee naye.
Na umenikurugua.
We mwanaume mwenzangu, lazima unistili mwanaume mwenzako. Uone hapa mwanaume mwenzangu iko nataka kukaa mahali pazuri pale, unajua nikikaa mwenyewe pale utaona hata ishinguo naacha kunibana na nenepa nenepa kwa mwili namna hii.
Basi turuti hata kijiweni ukapate hata togo.
Ah, mi nikakae kijiweni kwenu hapo.
Haya ba.
Mkikaa mnashungumushia mambo ya chumba tu, hamna mambo mengi.
Patashika, tamaa, usaliti, makuzi, utapeli. Ana wake wawili ila bado
Kwa hiyo rafiki yangu ndo hapo unapoishi hapo.
Hai, ndio niko hapa, ila hapa hatuko na muda mrefu. Kuna kipindi tulikuwa tunakaa huko mbele mbele huko, yakatokea mambo ya mavurugu vurugu, mke mwenzangu akawa nipatashika, yani nguo kuchanika. Ndio sasa mwanaume wangu akasema ngoja niwahamishe, ndio tukaja huko.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo una mke mwenzako,
Eh, ndio.
mke mwenza. Wewe ni mke wa ngapi sasa?
Mimi ni mke wa namba 2.
Mm.
Mhm.
Na maisha haya unakubali kuolewa mke wa pili? Hivi ninavyoona kama vile hali ya hewa sio nzuri. Pole kwa kweli.
We Minza wewe, hebu acha hivi. Unajua kwanza mwanaume wangu ananipenda kuliko anavyompenda yule mwanamke, na lengo lake yeye ni kumuacha kabisa.
Ah.
Sema ni king'ang'a, yaani anakuwa anamng'ang'ania tu, anamng'ang'ania, lakini malavidavi kwake ndoho.
Mm. Kumbe ndivyo unavyodanganywa eh? Kwamba unadanganywa, oh, mke wangu mimi hatuelewani sijui ni ili na wewe ujiingize. Anyway, haya hayanihusu sana. Pambana na hali yako shoga yangu, ila nakuonea huruma.
Yaani we Minza, mbona sasa unanishusha spidi?
Ah, sikushushi, ndo maisha lakini.
Aya, ndio maisha mwenyewe, tunajipenda kiukweli. Yaani ukikuta jinsi tunavyokaa na yeye, ananipenda kwa kweli.
Mm. Mm. Mm.
Yule hamna, yaani yule
Sasa angekupenda angekuwa mke wa pili. Ndio hapo napojiuliza, angekuwa mke wa pili kama anakupenda.
wewe yuko na mpango wa kumuacha yule. Una baba watoto. Karibu kabisa mme wangu.
Asante mke yangu.
Kapuli.
Eh?
Huyu ndio sasa mme wangu sasa.
Ah, huyu ndo mume wako?
Ndio.
Ah. Ah, sasa hizi shemeji.
Ah, msuli kama ulivyo wewe.
Mm.
Eh.
Mme wangu huyu ni Minza.
Eh? Eh.
Ni rafiki wangu sana.
Eh.
Huyu tulikuwa naye Mwanza kipindi niko Mwanza, ila yeye alitangulia tu kukuja mjini.
Eh. Shemeji.
Shemeji.
Karibu sana kwa nyumba humu. Wewe muda wowote ukijisikia kulala njoo ulale kwa nyumba mbwe.
Eh,
Ukijisikia kula kuku utamwambia mke yangu hapa, atakuja kuniambia kwa ndani huko utakula kuku mbwe.
sawa.
Hamna shida, mimi akiniambia tu natafanya.
Karibu eh.
Aya shemeji.
Umupatie basi ni mgeni hata Pepsi Orange hivi au.
Ndo tabu.
Eh.
Natampatia tu.
Shoga yangu.
Aha.
Naona mambo hapo yashakuwa mengi.
Sasa mbona hivyo tena?
Ngoja kwanza mimi niondoke, nitakuja baadaye.
Kwani amekufukuza sasa?
Na si unajua mume wako ndo karudi.
Kweli.
Wewe kama mke wa pili inabidi tujue mambo ya ziada sana.
Patashika, tamaa, usaliti, makuzi, utapeli.
Mfanye mume wako aendelee kukupenda. Aya, mimi naondoka.
Ana wake wawili ila bado akiona wengine anatamani.
Ukifikia huko nyumbani lakini utaikumbuka njia. Haya, angalia usipotee.
Kinachomsumbua ni tamaa za mwili.
Baby.
Aridhiki hata umpe wanawake dunia nzima.
Eh.
Hana maisha lakini kwa malaya huyu jamani kiboko.
Utasahau nani?
Mke wake mayo mayo anamtafuta kila kona kila chocho.
Ah, jamani.
Sasa mke wangu, mimi mwenzako sasa hapa iko
Ah, ndiyo baby.
Wake zake amewacha nyumbani.
naingia kwa chumba tumbo eh?
Aha.
Meingia message humu kwa simu.
Hajui alipo mchafu tano.
Ni nani huyo amekumasaji?
Anawake wawili
Bosi wangu kule ambaye iko namfanyiaga kazi.
Ah, kumbe.
mtaani
Ameniambia Mjaluo, njoo chap.
atashika utapeli
Kuna kazi hapa uje kuangalia kama huko naweza kuifanya. Sasa nikatafute hela tu ya siku nyingine siku nyingine.
Jamani. Kwa kweli. Ila jamani nalikuwa na maisha kumisi.
Nakuja sasa hivi.
Kweli?
Nakwenda tu kupatana naye kashi mbwe, alafu iko nakuja. Ugali weka kwa meza, iko nakuja.
Aha. Aha, sawa. Alafu yu tena bebe. Lakini nilikuwa na mekumisi sana jameni. Yaani huyu bosi asione watu wameanza kulilasiki anatuma massage.
Patashika tamaa, usaliti, makuzi, utapeli. Ana wake wawili ila bado akiona wengine anatamani.
Ah, jameni.
Kinachomsumbua ni tamaa za mwili. Aridhiki hata umpe wanawake dunia.
Wewe nani? Shemeji. Shemeji.
Vipi shemeji?
Unajua shemeji, kweli nimeamini Mungu akitaka kukupa akuandiki barua wala message haiji kwa simu. Eh? Unajua nilivyokuona tu pale nikakumbuka jana usiku umeota ndoto. Eh? Watu wa kanisa wamekuja wananiimbia, mke mwema hutoka kwa Bwana. Umeona? Sasa nikaona mwanamke ambaye yuko nafanana na wewe hivyo hivyo ambao ulivyo. Mwanamke mweupe, msuli, iko na shepu kama hivi, eh? Lips iko ya kulambia lambia mambo ya romance ile. Chabas, eh?
Shemeji, sikia kwanza. Unajua mimi nilikuwa na haraka zangu. Sasa ulivyonisimamisha hapa nikajua na kitu cha maana cha kuniambia. Lakini nashangaa unaniambia mambo ya ndoto. Mambo ya ndoto ya nini jamani? Mimi na haraka zangu, kama huna cha kuniambia niende.
Jana usiku mekuota. Ndio maana nilivyokuona pale meshangaa, mbona kama huyu mwanamke ambaye iko memuota kwa jana usiku na muoa.
Yaani wewe umeniota mimi? Aha.
Nikasema sasa kweli Mungu yuko amenionyesha mwanamke ambaye yuko natakiwa kumuoa. Kwingine kote nilikuwa nakosea kosea tu hapo. Eh? Unajua mimi hapa nilivyokuona basi nikajiona pete iko mevaa, nikajiona niko nimevaa shela, tunaenda kwa harusi tu mimi na wewe namna hiyo.
Unajua unanichekesha. Hivi kwa mfano sasa ukiniangalia mimi ukajiangalia na wewe, kweli tunaendana jamani? Hebu acha kunipa dhambi jamani, mimi mtoto wa watu. Unajua wewe kabisa sio vitu vyangu kabisa, hata kwenye asilimia hata kwenye sifuri haupo.
Eh?
Usipoteze nguvu shemeji, sawa? Usitumie nguvu sana, utaluzi confidence.
Shemeji, kitu ambayo hujui, unapotesha bahati.
Nini?
Yaani mimi kama tutakuwa pamoja nikuseme nimkuoe, wale kule na waacha what? Alafu na kuweka wewe kwa sababu nyumba yenyewe umependeshana pendeshana nayo. Alafu ukitaka kwenda kwa Mwanza huko na kukatia tiketi ya SGR. Ukitaka sijui kwenda kwa nani Mwanza siku nyingine, nachukua ile dege la Boeing lile.
Sikiliza shemeji, sawa? Usitumie nguvu, sitaki. Sitaki. Na ukiendelea kunisumbua sumbua, nitamwambia mke wako. Ukome siku nyingine. Unaona kabisa mimi ni rafiki kabisa wa mke wako. Bado unakuja kuanza kunitongoza tongoza. Hivi huna aibu wewe?
Eh?
Huna aibu? Muone kwanza na sura lake kama nanili kama mbu.
Eh?
Muone. Sasa sikiliza, ole wako endelee kunifuatilia. Utanitambua, utanijua mimi ni nani. Yaani una wanawake wawili, bado unaendelea kutongoza tongoza. Huna aibu wewe? Wewe ni mwanaume gani?
Patashika tamaa, usaliti, makuzi, utapeli. Ana wake wawili ila bado akiona wengine anatamani.
Eh?
Kinachomsumbua ni tamaa za mwili.
Niwe na aibu sasa, nitembee na vitu kibao. Wallet nitembee nayo, simu nitembee nayo, kofia, nguo, viatu, bado nitembee na aibu.
Aridhiki hata umpe wanawake dunia nzima. Hana maisha lakini kwa malaya huyu jamani kiboko.
Si uzito huo kwa mwili?
Mke wake mayo mayo anamtafuta kila kona kila chocho.
Shemeji, lakini tumekosa hata kushangaa tu simu. Ngoja nimwende.
Alipo haijulikani tafarani, wake zake amewacha nyumbani. Mke wake kwa kumasta na uba.
Tashika tamaa, usaliti, makuzi, utapeli. Ana wake wawili, ila bado akiona wengine anatamani. Kinachomsumbua ni tamaa.